Sijapenda.
Bana Mchomemapovu, tumalize na hili hapa. Tunafahamu kabisa sasa hivi Instagram imechafuka sana. Rais wa Yanga ameahidi kwamba wachezaji wazawa ataweza kuwabakisha. Tumeshuhudia Sure Boy ameshakwisha kusaini, Farid Musa ameshakwisha kusaini. Watu wametamani kujua pengine Bakari Nondo Mwamnyeto amehusishwa na klabu ya Simba, lakini pia amekwisha kusaini. Meneja wake Mastermind amethibitisha.
Mwanangu, sikiza nikwambie kitu kimoja. Simba hii haina uwezo wa kumchukua Yanga mchezaji ambaye Yanga wanamhitaji. Mwamnyeto ni captain. Yule ni mchezaji ambaye anatakiwa staff kwa heshima pale Yanga. So auzwe au achukuliwe kiivo. Kwa hiyo yule mchezaji kiongozi hawezi kuachwa kama John Bocco anapostiwa tu "Thank you Bocco."
Kiongozi. Boko ilikuwa kama dharau ndugu yangu.
Dharau zile ni dharau.
Mwisho kwenye Simba Day.
Simba Day afu unamwaga kwenye page ya Instagram. Sio heshima. Kwa hiyo mimi nilitegemea labda tutamwandalia sasa tamasha lake kwa sababu ni legend, tumfanye kama Madrid walivyofanya kwenye UEFA. Wanamwaga mtu mechi kubwa. Wanamwambia thank you. Unaona zile heshima. Kwa hiyo na mimi nikahisi labda John Bocco tutamfanyia hata vitendo vile vya heshima. Kwa hiyo mimi nadhani Yanga watamwandalia tu mazingira mazuri Bakari Nondo Mwamnyeto, watampa hata siku yake. Hawajampa jua hamna Mwamnyeto Day unajua. Haijawahi kutokea.
Mwamnyeto Day ulishuhudia rafiki yako Godi Yanga sasa anatamani Mwamnyeto Day itokee.
Kwa kitokeo siku nadhani wataandaa tu kitu kizuri cha kumheshimisha. Mwamnyeto bado yuko sana Yanga na Mwamnyeto ni mshabiki na ni mwanachama halali wa Yanga. Sio mwajiriwa yule, anaipenda ile timu.
Wanakuambia kwamba Simba wameweka dau kwake, lakini pia hata mwenyewe meneja aliweza kuthibitisha kusema kwamba Simba na wenyewe walikuwa wanamtaka.
Hawezi. Sio dau la mkopo lile. Maana sisi tunapenda mikopo. Inawezekana ni dau la mkopo. Mwamnyeto hawezi kwenda Simba. Hawezi kwenda Simba hata iweje. Ana akili yule. Mchezaji yote anajielewa hawezi kukubali kwenda kukaa benchi. Uache timu yenye mafanikio uende kwenye timu za chupli chupli kule.
Please, timu gani hizo?
Si Simba timu ya malalamiko na inaombea ombea ile timu mule ndani, hawezi kukubali Mwamnyeto, sidhani. Sidhani kabisa. Wewe timu unaambiwa msemaji wanasajili mchezaji anakimbia kama SGR. Sasa inaitwa SGR, SGR treni.
SGR, tuna umeme.
Treni ya umeme. Are you sure?
Nani huyo mchezaji?
Eti mchezaji ana mbio za vile. Anawasemea kina Kisugu ndo anashangilia. Sisi wenye akili timamu, wewe unaona inawezekana kuna mchezaji mwenye mbio hizo? Hayupo. Kwa
Kwamba Mwamnyeto msimu huu amefanya vibaya, amewachomesha sana ndugu zake, alafu kapewa miaka 2. Kuna ongo limepatikana hapo.
amna, unajua sikiza nikwambie, jicho la kishabiki na jicho la uongozi na ukocha ni tofauti. Wachezaji wote wanapitiaga hizo season. Yaani kuna downfall na up. Yaani huwezi kuwa juu kila siku, kuna siku tu itafikia moment uta down, utapanda tena yako kwa lisali moja. Maumivu yake ni sawa na miaka 10 mtu akiteseka. Kiukweli Albugati ameteseka kwa muda mrefu na zimebaki siku chache sana, maana kipindi cha miaka 2 kishaenea. Ina maana kilichobakiza tu ni msimu kugeuka. Kavumilia mengi na nimpongeze kwa uvumilivu wake. Hamna kitu kinachoumiza moyo kama kuiangalia Yanga ikicheza kwenye TV. Lakini Albugati amevumilia, amevumilia, amevumilia na ametii agizo alilopewa.
Agizo ameshalipa kile kitu define.
Ametii. Sasa Bugatti kama ana tua za nchi na mabara, mara zile ni tua za nchi na hamna kitu kinachoumiza moyo kama kuiangalia Yanga ikicheza kwenye TV. Lakini Albugati amevumilia, amevumilia, amevumilia na ametii agizo alilopewa.
Agizo ameshalipa kile kitu define.
Ametii. Sasa Bugatti kama ana tua za nchi na mabara, mara zile ni tua za nchi na mabara, atashindwa kulipa hiyo faini? Analipa. Kwa atalipa faini na Albugati tarehe 1 yuko huru. Kiukweli watu wengi wamemisi sana huduma yake. Watu wengi wamemisi huduma yake. Kwa hiyo tunamsubiria tu kuona kwamba Albugati anakuja na ujio gani mpya. Anakuja na tambo gani mpya. Kwa sababu mimi kinachonipa wasiwasi zaidi, anarudi kipindi ambacho Simba ni mbovu kweli kweli. Kipindi ambacho kuna mambo mengi kweli kweli. Kipindi ambacho yani Simba tumepagawa. Afu ndo kipindi ambacho Bugatti anarudi. Anarudi kipindi ambacho Yanga imesimama. I say tutakuwa tuna wakati mgumu sana wana Simba.
Of course kaka Mchome, Taarifa zimevuma sana. Prince Dube amekuwa akiimbwa, Clatous Chota Chama amekuwa akiimbwa, hata Stephane Aziz Ki kuongeza mkataba amekuwa akiimbwa. Nimefuatilia posti za Hajimanara, ametumia ukurasa wake wa Instagram kuzungumza kwamba mwezi wa 8, siku ambayo tunasema kwamba Yanga Day, nani atamfunga kamba. Ulifuatilia hiyo post?
Siku ya mwananchi. Unajua Manara bana, kwanza ni kipenzi cha watu. Unajua ukifanya kazi nzuri always kwenye maisha wapo watakaokupenda na wapo watakaokuchukia. Yaani hichi ni kitu cha kawaida sana kwenye maisha. Sisi ambao tunakutana na harakati za utafutaji ndio unagundua hichi kitu. Katika taifa letu la Tanzania, ukiwa mpenda haki, ukiwa mpenda maendeleo, ukiwa unasema ukweli, utaki unafiki. Yule alipigwa goli nyingi, alikuwa na hasira. Wewe goli 6.
Hasira.
So masiala.
Kwamba yani kama akiamua kucheza kweli serious, rais wa Yanga asingefunga.
Hamna, wamecheza serious, tuharibie bana. Yule ni striker. Na angekuwa sio rais wa Yanga yule, akija Simba anamweka Fred Michael bench kabisa.
Yule
Anajua boli, kila mechi anafunga yule.
kila mechi
Kila tournament ambayo anashiriki engineer anatia goli.
kipindi kile mwaka jana alifunga.
Dodoma amefunga ile ya wabunge, salienda kule akafunga, hii hapo mwaka jana amefunga. Yaani kila akiingia uwanjani ni mtu wa magoli. Kwa hiyo kama ina mechi 40 angefunga hata goli 30.
Kwa hiyo sio rais mzembe mwana.
Sio rahisi mzembe, anajua anachokifanya. Mtu wa mpira ule.
Kwa hiyo Mwamnyeto wewe umempa Gridan.
Mwamnyeto Yanga yule unamtoaje? Afu sikiliza.
Mwanachama.
Simba nye sisi tunalia na maduka. Yule Mwamnyeto ni Yanga. Mnaenda kutuma maombi. Mnataka nini? Yanga wazakawapa kimtego yule. Haya nendeni. Kwenye dabi mnampanga. Nani washangazi sikia anajipigia tu matobo. Hamuelewi. Bana sikiza, hii mechi ni muhimu. Si mtu wao. Msihangaike na hao, kasajilini Ghana, kasajilini Nigeria, kasajilini wapi?
Chama mtu wa Yanga.
Acheni kuhangaika na hao wachezaji. Hawa washakunywa maji ya bendera. Yaani Yanga mchezaji kuisaliti Yanga ni kazi.
Hapo naspita kucheza.
Wanacheza kwa spirit. Kwa hiyo sasa ile spirit huwezi kuwangoa kiurahisi. Wana attitude.
Rais mwenyewe ana deserve bwana, anaona kabisa vijana wake wanafanya vizuri. Na amesema kwamba mchezaji atakayefanya vibaya anamtoa oni hasara.
Yuko serious. Yaani haoni hasara kukupa thank you. Haoni hasara wewe kumpeleka Caf, kawaida, ni sehemu ya maisha yake.
Juma wale.
Upigwa chini, ndio hivyo.
Hapo tushapotea sasa. Lakini Dijuma mpata taarifa kwamba anakuja Simba.
Shabani Juma.
Dijuma.
Sasa huyo fani nini?
Cheza.
Kwani ile ni kambi ya wazee?
Anasema kwamba Simba ndio timu yake mafanikio.
Ni klabu ya wazee ile?
Yeye anasema ndio klabu yake mafanikio.
Umenkera, niache. Ushanikasirisha. Lichi tuache tukate interview. Lichi tulashi interview ile timu ni ya wazee.
Simba timu ya wazee.
Sasa huyo Shabani Juma ana miaka mingapi yule?
Anasema kwamba ni mtu mzito kweli kweli.
Sana na 40 yule. Sasa wa nini?
Atasema naenda eti.
Ushanikera, kata. Kata. Ondoka. Kata. Kata. Shabani Juma.